Made for Us imeweza kumfikisha pale ambapo inawezekana ilikuwa ni ndoto ya mwanamuziki Harmonize, mwanamuziki kutoka nchini Tanzania Harmonize, ambaye amekuwa akifanya vizuri kupitia ngoma yake ya Single Again, lakini huyu ni moja kati ya artist ambaye kwenye package yake ana album zaidi ya moja, na moja kati ya album ambayo aliwahi kuitoa Harmonize kwenye package yake inaitwa Made for Us. Made for Us ni album ambayo kwa siku ya leo mwanamuziki Harmonize ametujuza kwamba imefikisha streams takriban milioni 80. Huu ni mwendo wa kupaa juu kama rocket. Bwana, huu ni mwendo wa rocket juu ya mwanamuziki Tembo kutoka Chitohori, Chitohori to the world. Sasa Harmonize ametuambia kwamba Made for Us imefikisha zaidi ya streams milioni 80 kwenye mtandao wake wa Boomplay, na albamu hiyo ni albamu ya tatu kwa Konde Boy ambayo iliweza kuachiwa, nakumbuka ilikuwa ni Oktoba mwaka 2022, yani mwaka jana tu, na mwaka huo umetosha kuwapata wasikilizaji takribani milioni 80. Na ukumbuke albamu hii ya Made for Us ina mikwaju takriban 14 yenye nguvu na ujazo wa kutosha wa kiburudani ambao umemfanya jamaa huyu kupitia mtandao wa Boomplay apate wasikilizaji milioni 80. Najaribu kuvuta picha tu, endapo tutaumaliza mwaka 2023 yawezekana akafikisha streams milioni zaidi ya 100, na ni jibu ambalo naweza nikajijibu, yawezekana ikiwa ni mwaka mmoja ama tu ni miezi kadhaa imepita toka aweze kuachia hii album. Actually mwaka hujafika, actually ni miezi tu kadhaa imepita toka aweze kuiachia hii album. So far ni kitu kikubwa na ni mwendelezo mzuri ambao ameweza kuonyesha mwanamuziki Harmonize kwenye ulimwengu wa kiburudani.